Moto wa generator.
Hallelujah.
Amen.
Because we are depending on it.
Tunategemea generator yenyewe ndiposa utusikie vizuri.
That you may hear us plainly. You cannot hear us without the power.
Hauwezi kusikia vizuri.
That means a believer cannot operate or function or have impact in his life.
Hivyo ndivyo Mkristo hawezi akawa na nguvu ama hawezi akafanya kazi katika ya maisha, katika kila hali ya maisha yako, hata katika mahali unapofanya kazi hawezi fanya kazi bila nguvu za Roho Mtakatifu.
In every dimension of your life, even in workplace, without the power of the Holy Spirit of Jesus. Jesus said to disciples,
Yesu akawaambia wale 12,
now imagine, he knew Peter.
alikuwa anajua Petro.
Because Peter walked with Jesus.
Petro alikuwa anatembea na Yesu, alikuwa anajua kuhusu Yesu, lakini Yesu akasema, Peter, nakutangazia leo
He knew about Jesus. But Jesus said, Peter, I command you. In Acts chapter number 1, verse number 8.
katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, na usiondoke Yerusalemu.
I command you, don't leave Jerusalem. Hey, it is a command.
Aha. Usiondoke.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Don't leave Jerusalem.
Usiondoke Yerusalemu.
Musitoke kule Yerusalem.
Msitoke Yerusalemu mpaka.
Until, glory to Jesus.
Amen.
Until you receive the power,
Mpaka upokee nguvu, nguvu, nguvu,
the power, the dunamis, the power, the dunamis.
nguvu, nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You see the power of the Holy Spirit.
Unapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Jesus knew ya kwamba when these people watatoka without the power of the Holy Spirit of God,
Yesu alijua ya kwamba wakati hao watu watatoka bila nguvu za Roho Mtakatifu,
one thing in ministry will be frustrated.
jambo la kwanza katika huduma hawatakuwa na nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Number two, in the dimension of the in operation in their life, daily life,
Haya, jambo la pili katika mambo ya yale wanafanya
in their daily life or their routine,
katika kila siku ya maisha yao,
they will be harassed by the devil.
watakuwa wanaonewa na shetani,
Let me repeat again. They will be harassed by the devil.
watakuwa wanateswa na shetani, watakuwa wanateswa na maadui.
They will be harassed by the enemy. So, hallelujah. And to avoid all that thing,
Na kwa hivyo ndiposa uweze kuondokea haya mambo yote,
they wanted to receive the power.
alikuwa anataka wapokee nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You cannot serve this church or you cannot do anything here without the power of the Holy Spirit of God.
Hawezi ukafanya lolote katika kanisa bila nguvu za Roho Mtakatifu.
So you have to desire.
Unafaa utamani.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You have to receive this power of the Holy Spirit of God to help you what the work of the Holy Spirit of God.
Unafaa upokee hizi nguvu za Roho Mtakatifu wa Bwana ili zikusaidie kazi moja ya Roho Mtakatifu.
Jesus said in the book of John chapter 14 verse number 6. John 14 verse number 4, 14 verse number 6.
Yohana 14 mstari wa 6.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Our time is far much gone.
Muda wetu umesonga kusonga.
Just allow me kindly. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
John chapter 14
Yohana 14 mstari wa 16.
verse 16. You can read for me.
Neno la Mungu linasema ya kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
God said, Mungu wakati Yesu Kristo alikuwa amekaribia kuondoka dunia,
Ndiye and when the time of Christ had come to ascend to heaven, he left these words.
aliwasha hii maneno. I shall ask the Father.
Nitamwomba Baba,
I shall ask the Father.
nitamwomba Baba
Because I'm in my Father.
kwa sababu niko ndani ya Baba yangu na Baba yangu ako ndani yangu na niko ndani ya Baba yangu.
And the Father is in me. I'm also in my Father. Who has seen me has seen the Father.
Kwa hivyo yule ameniona ameona Baba, kwa sababu Baba yangu ako ndani yangu na kwa sababu niko ndani ya Baba.
Because my Father is in me. I'm also in the Father. Philip said, Jesus, show us the Father.
Aha. Yesu nani Baba?
Jesus, Philip, show us the Father.
Philip akasema tuonyeshe Baba.
Jesus akasema, I'm in the Father.
Mungu akasema mimi niko katika Baba.
Yesu akasema, I'm in the Father, the Father is in me.
The Father is in me. Ambia jirani yako, ambia jirani yako Mungu ako ndani yangu.
And who is in the Father is also in me. Praise the name of the Lord.
Amen.
And Jesus said, I will pray the Father, and he will give you another
Na Yesu akasema nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine.
Alos Plaketosh.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
I will ask the Father,
Nitamuomba Baba
he shall give you another.
atawapa msaidizi mwingine.
Yesu akiwa hapa duniani alifanya mambo makubwa sana, kuponya, kusaidia wanafunzi, watu wakakula.
When Jesus was on earth,
Lakini sasa imekaribia sasa masaa yake ya kuondoka imefika.
he performed many miracles and it came a time and he told them, Amen, Amen.
Akawababa akawaambia hivi. Haleluya. Haleluya. Petro, tumekuwa na nyinyi.
We have been with you, Peter, and we have been with you, disciples.
Na wanafunzi tumekuwa na nyinyi. Sasa mimi naenda.
I'm ascending.
Msisumbuke mioyoni mwenu, maana nyinyi mnaniamini.
Don't be troubled because you believe in me.
Mimi naenda kwa Baba kuandalia makao, na ikiisha nitakuja ili mahali nilipo na nyinyi twende.
I'm going to the Father to prepare you a place that you will dwell. Na ili mahali nilipo na sisi twende.
Kalosha paparagada. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nikimaanisha mahali nilipo na sisi utakuwa pamoja na sisi hapa.
Where I am, you will be together with us.
Kwa hivyo nimewasha hivi, nikienda msiwe na shaka, msiwe na shida, wacha ni kusumbuka na mambo.
I have left you this way. Don't be worried when I ascend. Don't be worried when I ascend. Don't be worried. Don't be troubled.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wacheni kusumbuliwa na tumambo hapa na pale, wacha kusumbuliwa hapa.
Don't be troubled by things here and there.
Haleluya.
Amen.
Akasema nitaomba Baba akwambia kwamba mtakaa hapa duniani, hata kama duniani ibada.
You will stay on earth, even if the earth is bad.
Sitaomba Baba